Ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendelea na operesheni ya kupambana na uhalifu wa aina mbalimbali kwa lengo la kuimarisha ulinzi katika jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro ametoa onyo kwa madalali ambao wanaendesha biashara ya kuuza vifaa vya magari vya wizi katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Wale wanaojifanya pale madalali, huo udalali wamefanya, wamepewa na nani? Ukifika pale sokoni mnadani, unakuta kuna watu wanajiita ni madalali. Mimi niwaambie, hiyo biashara wanayoifanya hakuna udalali unaofanyika. Wanachofanya pale ni uvunjifu wa sheria. Maanake kinachoonekana wao wanashirikiana na wezi wanaokwenda kwenye majumba ya watu, wanaokwenda kwenye magari ya watu, wanaoiba magari ya watu, wanaoiba vifaa vya magari ya watu. Waache mara moja, kwa sababu mwisho wa siku wataacha familia zao.
Kamishna Sirro pia amesema mpaka sasa watu 574 wamejitokeza kwa ajili ya kuhakiki silaha zao katika zoezi la uhakiki wa silaha hizo ambalo linaendelea hivi sasa.
Kwa hiyo ni zoezi linaendelea vizuri, na niwakumbushe tu wana Dar es Salaam kwamba mwenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam alishatoa maelekezo, ni baada ya miezi mitatu siku 90 tutaanza sasa ukamataji. Kwa hiyo maeneo mbalimbali kwa ma-OCD, ukienda Temeke, ukienda Mbagala, ukienda Oysterbay, tayari wameanza kufanya hilo zoezi. Ikifikia mahala labda unatakiwa kuweka namba kwenye silaha yako, ndio watakwambia uje Central Police, na ukija Central Police wataweka namba ya silaha yako, kwa maana kwamba hiyo silaha yako ikiibiwa ikaenda nchi nyingine ni rahisi kuitambua hiyo silaha.
Aidha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata watuhumiwa 13 wakiwa na sare za jeshi ambazo walikuwa wakitaka kufanyia uhalifu.
Kwa wiki hii tumekamata watuhumiwa 13 wakiwa na sare za jeshi la wananchi. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 3 2016 majira ya mchana, raia wema walitupa taarifa kwamba kuna watu wanajiandaa kufanya uhalifu, wako maeneo ya Ulongoni. Kwa hiyo tumekwenda kufanya operations na kwa kweli tumeweza kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoona, nitawaonyesha hapa. Kwa hiyo.
Kamishna Sirro amewashukuru wananchi kwa taarifa zao ambazo zinalisaidia jeshi la polisi kukamata wahalifu aina mbalimbali wakiwemo majambazi wa kutumia silaha pamoja na biashara haramu za gongo na bangi.